Tena hasa nyie watu wa Kinondoni, tena nyie ndio mna maswali siku ya Kiyama. Nyie watu wa Kinondoni, nyinyi huku wilaya yenu ina mitume huku, Mtume Mwamposa, nenda kule Kawe uone anavyojaza watu, anavyofanya mabalaa huku huku huku. Mtume Mwamposa, eti mtume. Mungu anaweza kuleta mtume Mnyakyusa, eti mtume Mwamposa. Eti mtume. Na si tupo tu, wala hatujui kinachoendelea. Haki ya Mungu hatujui. Mtume Mwamposa yuko wilayani kwenu, yuko Kawe. Wanawake wa Kiislamu wote wanaenda kuritadi kule, haki ya Mungu tena. Wanatoka Pemba, Zanzibar kule, wanapewa upako, mafuta ya upako. Mtume anaweza kuwa Mnyakyusa? Hebu semeni nyinyi Waislamu, tutakwenda kuulizwa siku ya Kiyama, wallahi wa billah. Dar es Salaam kulikuwa na mtume anaitwa Mwamposa, mlichukua jukumu gani? Mimi nishasema yule si mtume, si lolote. Kama yeye mtume aje kwangu nione utume wake. Dakika 10 nyingi na mdhibiti. Dakika 10 nyingi, haki ya Mungu Kundecha anajua dakika 10 nyingi. Mimi niletee mitume wote hawa Wakristo wa nchi, haki ya Mungu na waweza. Sijui Mwampesa, sijui Mwakipesile, Mwakipimpiti, wote na waweza. Mtume atakuwa yule. Makana Muhammadun aba ahad min rijalikum walakina rasulullah wa hatama nabiyyin. Muhammad ndiyo mtume wa mwisho, hakuna mtume tena. Tunachosubiri kiyama. Kukubali kuna mtume manake Mtume Muhammad hajamaliza kazi. Nyie wengine sijui hamnielewi. Kukubali kuna mtume maana yake mtume hajafanya lolote. Na hii lazima tutakwenda responsible. Lazima. Lakini msio na wasiwasi, mimi nishasema, nyinyi tena hofu ondoweni. Semeni inshallah. Hasa mkusanyiko kama wa leo, na inawezekana Idi hii umeswali ya mwaka kesho uipati. Inawezekana, haiwezekani? Kwani unafikiri waliondoka wamemnyima nini Allah? Wewe uliobaki umempa nini Allah? Nani ana wasiwasi na mimi ainue mkono? Mwenye wasiwasi na mimi humu ndani ainue mkono. Sema Ustaz Mazinge na wasiwasi na wewe, siku moja nimekuona uwanjani unaangalia mpira, au siku moja nimekuona uwanjani unaangalia taarabu. Nani? Inua mkono. Mimi muda huo sina mpira wa taarabu. Wapi? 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 Nani? Nani kaniona? Nani? Nani? Inua mkono. Mimi haya tu, mpe huyo. 4-5 Mathayo. Wallahi kuna mama mmoja yuko Canada. Jana ananiambia Ustaz Mazinge, salamu aleikum. Nikasema alaykum salam. Usiku huo. She, Idi vipi kwenu? Nikamwambia bado. Wallahi mimi unifahamu. Nikasema ni kweli. Sasa she, na zawadi yangu. Ile kusikia zawadi tu nikamuuliza ya nini? Si unajua njaa tena, ya nini? Akasema na kasadaka kangu tu she, nataka uniombee dua. Nikamwambia inshallah mama. Simjui anijui. Yuko Canada. Acha huyo, acha huyo, acha huyo. Kuna rafiki yangu mmoja yuko Marekani, Chicago. Anaambia Ustaz Mazinge, Waislamu wa Tanzania wakikosa kwenda peponi wametaka wenyewe. Angalia maneno yalivyokuwa mazito hayo. Angalieni maneno yalivyokuwa mazito. Naam Sheikh. Shukran wassalam.
Kwanza nakupa pole kwa kufiwa na Bwana Yahya, na nakumbuka kwamba ulisilimisha Mnazi Mmoja wakati tunazungusha kamba.
Amin. Takbiri. Njoo Sheikh. Njoo, njoo Sheikh. Mmemwona huyu bwana? Anasema ananipa pole kwa kufiwa na Yahya. Na huyu bwana anasema alisilimu Mnazi Mmoja zamani wakati nafunga kamba. Mwangalie huyu bwana, mwangalie huyu, alikuwa kijana huyu, mpaka sasa hivi anaota ndevu. Ndevu zimekuwa nyeupe. Anasema wallahi nakumbuka ulinisilimisha Mnazi Mmoja. Matunda haya mihadhara. Takbiri. Huyu kila akiswali na mimi nimo. Na mimi napata. Si mtume ndio anasema? Angalieni yule mzee yule. Tena mimi nishamsahau. Nishamsahau zamani. Ya Rabbi.
Ya Rabbi, tujalie waja wako ya Rabbi, utuondoe tukuwa tumeridhia pamoja na wewe. Semeni amin. Huyu hapo mzee huyu. Wako wengi wengi. Nataka nikuombeni leo tufanye kafara ya Idi ya leo. Toa kafara wewe uliyebaki hapa. Tunatumia dakika 10 15 tu kwa ajili, kuna watu wameharibikiwa jamani siku ya leo. Msikiti huu mnauona unapendeza, hakuna tajiri anayetoa, ninyi. Ukikimbia maana yake unakimbia nyumba ya Allah isipendeze. Siku ya Kiyama utaulizwa. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala, kila atakayekuja akatoa alichokuwa nacho, Mwenyezi Mungu amharamishie mguu wake kwenda katika moto wa Jahannam. Tuseme amin. Tunasoma Suratul Fatiha, alafu naomba dua. Nataka niite vidume wa Allah. Wale wanaona nawapotezea muda waondoke. Ukiona unapoteza muda wewe nenda. Wewe mwezi mzima umefunga, wewe unashindwa kukaa robo saa msikitini. Robo saa. Imeahirishwa mechi hapa Yanga na Simba, watu wametaka kuuana. Mechi, fikiria mechi ya Yanga na Simba imeahirishwa, hakuna thawabu, hakuna lolote, watu wametaka kuuana. Yanga na Simba, watu wameingia saa 2 kule uwanjani mpaka saa 11 mechi imeahirishwa. Yale masaa waliokaa kule wanayo, siku ya Kiyama wanayo, kwa sababu walivyoingia asubuhi, dhuhuri hawakuswali, la asri haikuswali, magharibi imewakuta nyumbani, na swaumu yao batili. Ndio nakwambia hivi sasa, usiulize wewe unanipa thawabu. Ndio hawana kitu wale. Mpo humu Yanga na Simba. Sijasema Yanga na Simba msiangalie mpira. Mimi sijakataa. Swali linakuja, umepoteza dakika 90 kwenye mpira, msikitini umepoteza dakika ngapi kwa ajili ya Allah? Ndio napokusudia. Allah anakupigia hesabu, umeangalia mechi 10 dakika 900, alafu anaangalia vipindi 10 dakika 10 msikitini. Anasema siwezi kukulipa kwa sababu muda umeupoteza, sio kwa ajili yangu. Ninyi nyote mliopoteza muda leo hapa hapa, wallahi wa billahi watallahi, malipo yetu tutayaona baada ya kufa. Tuseme inshallah. Al-Fatiha. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kabla ya kuomba dua, kila mtu atie nia, mwambie ya Rabbi, kuna siku ya Rabbi nilighafirika, ya Rabbi, swaumu yangu ilikuwa hivi, ya Rabbi, ya Rabbi, inawezekana idi yangu hii ya mwisho, ya Rabbi, na kuomba ya Rabbi nipe umri. Kila mtu atie nia, alafu niombe dua. Nataka niite vidume wa Allah humu 200. 200 nataka niwaite. Una 10,000 unasimama, unakuja hapa, alafu kishatoa unakaa. Mwisho shekhe amalize kuomba dua, alafu mwisho na mimi mnisomee bismillahi 11, iwe kinga kwangu pamoja na ninyi, na iwe ni kheri kwa familia zetu katika majumbani kwetu. Tuseme inshallah. Kila mtu atie nia. Inama, tia nia, inama, mwambie ya Rabbi, ya Rabbi, ya Rabbi, mimi nimefunga ya Rabbi, ya Rabbi, wengine hawakufunga ya Rabbi, ya Rabbi, wengine wako makaburini ya Rabbi, ya Rabbi, mimi umenipa umri ya Rabbi, na kuomba Mola wangu muda huu hiki nilichokuwa nacho leo ya Rabbi, nataka kukifanya kafara. Inawezekana ya Rabbi mwakani nikawa sipo kama walivyotangulia wengine. Muombe Allah. Inna hadharatil Mustafa Sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Tuinue mikono iliyotakasika na udhu, tumuombe Allah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana Wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab ad-dain wa qina adhab al-qabr. Ya Rabbi, Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba Ya Rabbi, tumemaliza mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumemaliza kuswali Idi ya Rabbi. Ya Rabbi, tumekaa si kwa lolote isipokuwa kwa ajili yako. Ya Rabbi, tunakuomba ya Rabbi, majina yetu yaandike katika waja wema. Ya Rabbi, tunakuomba Mola wetu, wazazi wetu na ndugu zetu waliotangulia mbele za haki, waondolee adhabu ya Rabbi katika makaburi yao, wafanyie wepesi ya Rabbi katika makaburi yao. Ya Rabbi, na sisi tuliobaki ya Rabbi, tunakuomba tupe umri ya Rabbi tuweze kufanya ibada kwa ajili yako. Ya Rabbi, tunataka kufanya sadaka ya Rabbi katika muda huu ya Rabbi. Kila atakayesimama akaja hapa ya Rabbi akatoa sadaka yake ya Rabbi, muongoze ya Rabbi katika sirata almustaqima. Ya Rabbi, wajalie viongozi wote ya Rabbi wa msikiti huu. Ya Rabbi, wajalie Waislamu wote wanaofanya ibada katika msikiti huu. Ya Rabbi, tujalie na sisi tunayetangaza dini yako. Ya Rabbi, jalia nchi yetu ya Rabbi iwe na amani na salama. Ya Rabbi, wajalie viongozi wote wanayetuongoza watuongoze kwa haki na amani na salama. Ya Rabbi, kila mwenye familia yake ya Rabbi mtunzie familia yake. Ya Rabbi, kila mwenye mali yake mtunzie mali yake. Ya Rabbi, asiyekuwa nacho muongezee, asiyekuwa nacho ya Rabbi mrutubishie. Ya Rabbi, asiyekuwa na ajira mpe ajira. Ya Rabbi, ane mwenye mawazo ya kuwa hatoendelea na kufanya ibada ya Rabbi, mawazo hayo ya Rabbi umuondolee. Ya Rabbi, jalia watoto, watu wazima, kina mama, vijana wote waliofanya ibada siku ya leo, ya Rabbi tuwasamehe madhambi yetu. Na mwisho ya Rabbi tunaomba mwisho uliyekuwa mwema. Ya Rabbi, mwisho tunaomba mwisho uliyekuwa mwema. Ya Rabbi, tunaomba mwisho uliyekuwa mwema kwa baraka na utukufu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rabbana takabbal minna innaka antas samiul alim wa tubu alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhab dain wa qina adhab al qabri warzuqna an-nadhara ilayhi wajhal karim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillah.